Wanatajwa hapo kama wakina Elia, wakina Elisha, wao hawakuandika vitabu. Kuna manabii wa zamani ambao wao walikuwa hawana vitabu, ila walifanya mambo makubwa. Ukitoka hapo unakuta kuna vitabu vitano vya mashairi. Vitabu vitano vya nini? Zile zilikuwa ni nyimbo ambazo Israeli walikuwa naimba wakati wanafanya kwenye misiba, kwenye sherehe, walikuwa naimba vitabu vitano vya mashairi. Ukitoka hapo kuna vitabu vitano vya manabii wakubwa. Wanaitwa wakubwa sio kwamba walikuwa watu labda wanene wakubwa, walifanya kazi kubwa. Kwa mfano tunampata Isaya. Isaya alitabiri katika vipindi vitatu miaka 150. Na wale wafalme walikuwa wanatawala miaka 50 50. Kila ikifika 50 alikuwa inaitwa jubilei, kwa hiyo wanamaliza utawala. Miaka 150 Isaya anatabiri. Hao ni manabii wakubwa, wakina Yeremia, wakina Danieli, wakina Ezekiel. Lakini tukitoka hapo tunapata manabii vitabu 12 vya manabii nini? Wadogo. Wanaitwa wadogo sio kwamba walikuwa ni wadogo kwa umri. Wengine waliandika sura moja tu. Wengine waliandika vitabu vyao vifupi vifupi. Lakini ukiangalia kwa mfano kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya kinalingana na Biblia, kina vitabu 66, kina sura 66. Bwana Yesu asifiwe. Kilikuwa kinaitwa chuo cha nabii Isaya. Hata wakati anaanza huduma Yesu, hicho ndio kitabu cha kwanza alianza kukisoma, akapewa chuo cha nabii nani? Isaya. Lakini ukitoka hapo kuna vitabu vingine vinne vya Injili. Ukiona mtu anahubiri anasema tufungue Injili kama ilivyoandikwa na Mtume Paulo, huyo hajui. Kwa sababu Paulo hakuandika Injili, Paulo aliandika nyaraka. Injili ni zile nne: Marko, nani, Mathayo, Marko, Yohana na Luka. Injili ngapi? Nne. Lakini kuna nyaraka 13 za Paulo alizoziandika kwa ajili ya kanisa. Tuko pamoja? Ukitoka hapo kuna nyaraka 8 za wengine. Hizo zinaitwa nyaraka 8 za wengine. Una hapo utamkuta Waebrania, Yakobo, Yohana hapo na kina Petro. Lakini ukitoka hapo kuna kitabu kimoja cha unabii, kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo ukifanya mkono namna hii unaitamka Biblia. Agano la Kale vitu vitano, Agano Jipya vitu vingapi? Vitano. Haya mambo ukiyaelewa vizuri, wewe hautadanganywa sehemu yoyote. Kila utakapoenda utakuwa mshindi, kwa sababu ufahamu wako umepanuka, unaijua Biblia ramani yake mwanzo mwisho, hakuna wa kukudanganya. Kwa hiyo kanisa lilipaswa kuwa hapo ili walimu wa uongo wasilipotoshe nini kanisa. Kanisa linachanganywa sana kwa sababu watu wengi sio wasomaji wa maandiko na hawajui hiyo ramani kama ninavyokuelezea. Alafu wakikuta mtu sasa yeye akifanya hivi kwamba anatetemeka hivi anatoa unabii, wanachanganyikiwa. Usichanganyikiwe na muujiza, usikuchanganye. Usione mtu anatenda muujiza ukasema kweli huyu ndio kabisa anatoka mbinguni kwenye kiti cha enzi. Hata wachawi walifanya muujiza. Tena ngoja nikwambie siri. Kanisa halijengwi na muujiza. Kanisa linajengwa na nini? Na neno. Yesu hakusema nendeni pale anapowatuma wanafunzi anasema nendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi, mkiwafundisha kuyashika yote niliyoamuru. Sio kutenda yale niliyotenda, kufundisha yale niliyoamuru.